And Shine.
Kwa majina naitwa Mapenzi Bora Uzima.
Unaitwa
Mapenzi Bora Uzima. Na
Mapenzi Bora Uzima.
Ndio.
Haya, pigia Yesu makofi. Amen. Karibu.
Natokea Malawi kwenye kambi ya Dzaleka.
Unatokea Malawi?
Ndio.
Umetoka Malawi umekuja kwa ajili ya mkutano au ulikuwa na shida zingine?
Hamna, nimekuja tu kwa ajili ya kongamano.
Uliposikia mtume anaingia Dodoma ukasema lazima na mimi niende.
Ndio.
Ehe, ulikuwa na kesi gani?
Namshukuru Mungu sana, nilikuwa na tatizo ya kujenga nyumba. Sehemu tulikuwa tunakaa ilibakia mimi mwenyewe na nyumba ya nyasi.
Wengine wote wamejenga.
Wote wamejenga, na ilifika muda majirani wamoja wakatupa kaa la moto kwenye nyumba yangu.
Nyumba ya nyasi.
Ndio.
Ehe.
Wakasema tunataka we utoe hii nyumba hapa, pengine kiungua utaweka bati.
Ndio.
Na nilibaki kulia, na wenyewe tena wakakuja kulalamika, nyumba imewaka moto.
Ndio.
Alafu tukapanda tukamwaga maji.
Ndio.
Tukazima moto.
Ndio.
Na nilibaki kulia, na muda mwaka jana nikaenda Kawe nikamwambia, nikaandika maombi.
Uliandika maombi 12.
Ndio.
Ukasema?
Nikamwambia Mungu na mimi nataka nijenge nyumba kirahisi.
Ndio.
Na Mungu kweli alinisaidia, nimejenga nyumba kirahisi.
Ndio.
Wakati wa mkesha wa hautasaulika.
Ukimkesha usiosaulika.
Ndio, nimekesha, nimemwambia Mungu leo jicho langu, kope langu halifumbi leo. Mpaka na mimi
Ulimwambia macho hayafumbi leo.
Ndio. Na Mungu kweli kutoka siku hiyo maisha yangu yamebadilika. Nilijenga nyumba kwa mwezi mmoja.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe saa hizi sijajua jinsi nilijenga nyumba.
Ulijenga ndani ya mwezi mmoja?
Mmoja tu.
Nyumba nzuri ya bati.
Ndio.
Mpaka sasa hivi
Sijaelewa hata mwenyewe nyumba imejajaje. Sijui.
Pigie Yesu Kristo makofi. Wangapi anasema na mimi napokea upako huo leo? Umefurahi?
Nafurahi sana.
Mungu akubariki sana.
Namshukuru Mungu toka siku hiyo maisha yangu yamebadilika, uchumi, Kila kitu kimekuwa salama kabisa, nashukuru Mungu.
Ndio. Kila kitu kinaenda vizuri.
Ndio.
Pigie Yesu makofi.